Nikaanza kusikia maumivu makali.
Sawa.
Nikakaa sasa hapo chini. Nikaanza kulia kabisa, mguu unavimba tu sasa.
Mhm.
Mwalimu akasema, subiri nimuite mwanafunzi mwenzangu akupeleke wapi? Nyumbani.
Sawa.
Akamuita mwanafunzi mwenzangu, akachukua baskeli anipeleka. Fika nyumbani, mama sasa alikuwa dukani, kulikuwepo kuna bibi hapa sasa.
Mm.
Fika akanipokea, akaniuliza, na wewe mbona umeletwa na baskeli? Nalia sasa tangia shuleni mpaka nyumbani. Yaani
Maumivu makali.
mguu sasa unauma.
Sawa.
Nikafika bibi akanipokea hapo. Yaani hadi kutembea mguu umeshindwa.
Sawa.
Akaniingiza na yule mwanafunzi ndani.
Mhm.
Nikaenda chumbani nikalala. Bibi akachemsha maji ya moto akaweka na chumvi.
Yeah.
Akanikanda kanda kama maumivu yakaanza kupungua pungua.
Mhm.
Nikasema subiri nikaoga. Kaenda kuoga kuangalia kwenye goti tu alama kama tunyoka nyoka hivi tumechorwa kwenye goti.
Michoro ya nyoka.
Kama tunyoka nyoka hivi yani kama umechanjwa chale, kama yani tweusi.
Sawa.
Nasema tu nini tena utu.
Mhm.
Nikatoka bafuni na mapovu kabisa kichwani, nikaenda kumuonesha bibi.
Ndio.
Akasema nasema labda maunene tu na wewe haya yanakusumbua, nenda tu kaoge. Nikasema mbona mimi sikuwa nayo, mbona huu mguu uko vizuri?
Mm.
Ndio mguu unaouma. Sema utakuja umuoneshe mama.
Ndio.
Nikasema haya. Kafika mama nikamuonesha.
Mm.
Ilikuwa mchana, usiku tena ukaanza upya kuuma.
Maumivu. Sawa.
Unauma, unauma, unauma. Kabidi mama ampigie mganga. Akaja mganga akawadanganya, hajapigwa chale na wachawi, amekanyaga madawa.
Mm. Mhm.
Akanipa madawa hapo, akanipiga chale kwenye mguu. Yatoke wapi? Hamna.
Mm.
Hivyo hivyo. Mguu sasa ukawa unapunguza kuuma, ukawa unapunguza kuuma, ukapunguza sasa.
Sawa.
Mpaka Jumanne sikuenda shule, Jumatano nikaenda shule.
Mm.
Yaani mpaka leo tu alama uto tupo, ila sio kama hivyo kwa mwanzoni kwa tunaonekana sana, sasa hivi tumepungua pungua kidogo.
Zimepungua.
Tumepungua pungua, tunaenda tunaisha.
Sawa.
Nikaenda shule, kaniuliza mbona hukuja shule? Nikawadanganya tu nilikuwa naumwa malaria. Sema haya.
Mhm.
Ningewaambia nimechanjwa chale na mganga, nikaogopa watanicheka.
Sawa.
Sema haya. Kwenda kuangalia akasemaje?
Mm.
Unataka ujue mwanzo hicho mguu ulivyosababishwa eh. Unakumbuka ulivyokanyaga hela? Anaonyesha sasa tukio. Kumbe hela ile haikuwa ni hela.
Mm.
Hela ilikuwa sawa pembeni, ile niye mkanyaga.
Mm.
Ni yule Sharifu. Nilivyomkanyaga hivi akaingia mguuni moja kwa moja mpaka hapo kwenye kifundo cha mguu, kwenye goti akaishia hapo. Ndio akawa amekaa hivi kwa kujikunja, sasa akitikisika hivi mguu unauma.
Sawa.
Sasa nilivyokanyaga pale akaingia, ila afu hela ikawekwa pembeni.
Sawa.
Akatoa mguu, si tukaokota tu. Sasa hivyo fika Ijumaa anataka kwenda kuswali, ameshindwa kutoka mguuni, anasumbua tu, anatembea anarudi, anatembea anarudi, haoni.
Sawa.
Kwa sababu yule aliyenibeba na yeye kuna kijana hivi alinibeba yeye, alikuwa tunasoma naye, kila anapoenda alikuwa anabeba kabegi, alikuwa na Bible.
Mm. Mm.
Darasani anabeba kabegi kake, ana Biblia wapi, kila sehemu ana Biblia.
Sawa.
Sasa ameshindwa kutoka.
Mhm.
Akiwa akitaka kutoka, yani kama anapigwa shoti hivi, anakaa humo humo, sasa akawa anazunguka humo humo sasa. Kipindi anazunguka si mimi nahisi maumivu.
Ndio.
Sasa yule nilivyofika tu nyumbani sasa ile kunikanda na chumvi ndo akatoka. Sasa hivyo toka nihisi kama mguu kapumua hivi, ndo akatoka, ndo akaenda sasa.
Sawa. Mhm.
Nikasema sasa nikamuuliza malaika anaweza kuingia kwenye mwili wa binadamu, si nyie malaika mnatulinda?
Mhm.
Kakaa kimya. Akasemaje? Movie imeishia hapo. Wakaambiwa sasa muda wa kufanyaje kuswali, sijui ni kuswali.
Sawa.
Wakaanza kuswali, wakaanza kuimba zile nyimbo za Kiislamu.
Mm.
Wanaimba, wanaimba. Mimi nimekaa tu kule mbele, ameniacha nimekaa. Wenyewe nimeshuka kwa pale chini, yani kama tungazi kufika pale kwenye viti.
Mm.
Nimekaa sasa, limeshuka kule chini sasa. Na anatembea vizuri tu.
Mm.
Akashuka pale chini akaanza, yeye ndo mkuu anaongoza ibada.
Sawa.
Akaanza kusali Kiislamu sasa pale anasali. Sasa malaika wanasali hivi. Mbona sisi ambao hatujui hizi lugha mbinguni tunaenda kufanyeje?
Mhm.
Nikasemaje? Au wanajua na hivi labda wanapenda tu kusali hivi.
Sawa.
Sawa. Wakapinda wanasali, wamekaa kimya wanasali. Nikamuita, wewe. Kageuka. Kumbe nimeharibu ibada. Akaniambiaje?
Nani mimi nishakwambia nikiwa nasali usiniongeleshe.
Yeah.
Nitakuja nikufunge mdomo. Nikamuuliza, asa nyie mbona hata amsali amuimbi nyimbo za Kristu? Nyie mnaimba tu sijui manini manini au sielewi, na Qur'ani ameitandika hivi anasoma, alafu mnasoma mbona Biblia sijawahi kuziona huku? Naona tu vitabu hivyo, kila chumba lina vitabu hayo hayo. Au kuna dini waga kila siku mnasali dini hii na hii na hii. Sema hebu kaa kimya tuendelee. Wakasali tena, baadaye tena nikamuita. Akaniambia, je, mbona msumbufu? Akafika pale, nilipofika akakaa akanigusa kichwani, kunigusa kichwani. Yaani ikawa kama mdomo umefungwa, nikitaka kuongea nashindwa. Kama nimewekewa bandage, nikitaka kuongea nashindwa.
Sawa.
Nitaka kuongea nashindwa. Nikajiuliza mbona amenifunga tena mdomo?
Sawa.
Wakawa sawa pale wameinama hivyo wanasali. Ah, mimi nikashuka kule chini. Nikashuka. Kumbe yule sijui ule mkeka wao ukanyagwi. Kashuka nikalikanyaga, kulikanyaga, hasira sasa zikampanda. Hiyo siku ndo nikamuona sasa. Hivyo kuwa na hasira, ile kanzu ikaanza kutoweka. Akawa sasa anabadilika sasa kuwa kwenye umbile lake sasa. Ghafla nikaanza kuona kichwani tu mapembe tunatokea. Hii nikaanza kushangaa, nini tena hichi?
Sawa.
Kumbe nimekanyaga sijui ile ni nini. Tumapembe. Tumapembe, kanzu ikaanza kuisha sasa, mapembe. Macho yakaanza yakawa mekundu.
Sawa.
Alafu sasa hapa kuishia hapa tu kwenye tumbo ile la chini hapa, huku kote mkia.
Chini mkia.
Mkia wote wa nyoka, alafu huku binadamu mpaka hapa ile kichwani mapembe mawili.
Sawa.
Nikaguna kwanza. Nini hichi? Huyu ndo malaika ananiambia kila siku malaika.
Ndio. Ukawa unajiuliza unashangaa.
Nikawa nashangaa amekasirika pale. Mimi tena hanigusi, hanipigi, anawapiga wale wajakazi ambao nimewachenga kule nikashuka kutembea kukanyaga. Anawapiga na ule mkia wake. Mkia wake mrefu,
Anawapiga.
anawapiga huku anaongea sijui sauti gani, macho yana mekundu. Sasa mimi nikawa nashangaa au naota. Nikawa kabisa namsogelea ili muone vizuri. Mkia wako na rangi kama upinde tu wa mvua hivi, rangi zake.
Sawa.
Nikawa nasogelea nimuone vizuri. Kumsogelea hivyo niangalia usoni hivi. Yaani ikawa kama amepigwa shoti. Nikasimama tu hivi kuanza kumshangaa. Hasira hapo zikaanza kutulia pole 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 pole. Akarudi sasa kwenye ile umbile la binadamu. Sasa mimi akanikuta hapo, yani machozi tu yanatoka. Kwanza namshangaa. Sasa alikuwa ananishika mkono, alipotaka kunishika mkono nikasogea. Nikaenda kujificha kwa wale majakazi wake wale. Akasema jamani, mbona hili kama li shetani hivi? Tunayoyasoma. Nilivyosema shetani akakasirika. Sema mimi sio shetani, mimi malaika. Mbona malaika hajui kusikia na mkia jamani?
Ehe.
Mbona kama wao wamekuwa tena Adamu na Hawa hapa? Kanisema rudi kule, nikakataa. Ikabadilika tena.
Ndio.
Ikanibeba kwa mkia wake, ikanifikisha kwenye kiti likanikalisha.
Likakubeba kwa mkia wake. Hem, tueleze ulivyo mkia wako ulikuja, yaani tueleze ilivyokuwa.
Yaani mkia, yani kama hivi. Likasimama, yani kama hizi movie tu tunazoangalia za haya majoka haya, ni wao wenyewe wanaigiza. Akasimama hivi kabisa, mkia wake mrefu. Akafika akaniviringishia hivi mkia. Akanibeba. Yaani kama yeye hafiki chini, kama anaelea elea tu hivi.
Okay.
Fika akanikalisha hivi, akawa binadamu wa kawaida. Sasa alivyobadilika kuwa nyoka zile mkononi, akawa tena na cheni nyingi. Kila cheni ina rangi yake, kila cheni ina rangi yake, mpaka zikafika cheni 7.
Sawa.
Mimi nikamuulizaje, kama wewe umeweza kunibeba hivi, si utanimeza? Nirudishe nyumbani. Akaanza kupiga, nirudishe nyumbani, nirudishe nyumbani. Sijui nikwaje, sijui akanishika na nini nikalala. Kwenda kuamka niko kwenye chumba tena kingine. Nasikia tu watu wanapiga kelele, sijui nini leo kuna nini, sijui ni nini, sijui. Nikasema jamani, mimi narudije nyumbani? Nikaanza kulia kwa sauti sasa, napiga kelele.
Sawa.
Akaja sasa yule Sharifu akaniuliza mbona unalia? Nikamwambia mimi nataka kurudi nyumbani. Akasema mimi ningekurudisha nyumbani ila uwezo huo sisi hatuna. Huyo ndio mkuu wetu. Nikamwambia hebu niambie ukweli. Jamani, wewe uliniambia nyinyi ni malaika. Malaika gani hawa? Akaanza kusema sisi tuliagizwa tu, tungekwambia ukweli pengine hata usingekubali. Singekubali nini? Akasema sisi sio malaika, sisi wala sio nini. Sisi ndio tulio tupo na Mungu huku, tupo tu kutesa binadamu.
Mhm.
Sasa nikamwambia kwani mimi nimewakosea nini? Si wewe si unifiche tu nirudishe nyumbani, wewe si una uwezo. Nikauliza kwa hiyo nyie ni majini?
Mm.
Nikasema wewe si sasa ni kajini, si niingize tu kwenye mfuko niwe kadogo nipeleke nyumbani.
Sawa.
Akasemaje? Wewe ni binadamu, harufu yako na sisi zinatofautiana. Yaani hata nikipita kwa mlinzi yote nimekubeba wewe, hata nikiwa nimekuweka kwenye kiganja, atakusikia tu harufu ya binadamu na za kwetu zinatofautiana.
Mhm.
Sema kwa mimi narudije nyumbani? Akasema mpaka aamue mkuu wetu. Mkuu gani? Yule mwenye mkia. Sasa hivi simuiti mtu mzuri sana, namuita mwenye mkia.
Mm.
Akasemaje tena simuite hivyo atakasirika akupige.
Mhm.
Akasema nikatulia.
Mm.
Nikasikia linamuita, mlete.
Mm.
Kaje tukaenda pale. Akasemaje haya sasa rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Kafika nyumbani akanirudisha na kale kagari.
Mm.
Fika nyumbani pale. Nikafika nikakaa.
Mm.
Yule aliyekuwa amekaa badala yangu akaondoka.
Mm.
Nikakaa sasa hapo, wakawa wananiombea wananihoji, nawaambia. Yeye niambia, yaani wewe tukikurudisha, waeleze tu vyote vilivyo ulivyoviona, hata usiwe na shida, maana hawawezi kutufanya chochote sisi.
Sawa. Mm. Sawa.
Na wewe kukutoa kwetu hawezi.
Mhm.
Haya, kule alikuwa niiti yapi? Kule alikuwa niiti jina langu sasa.
Mm.
Kule alikuwa ananiita Irene, ila alio nanili.
Wakati mtoto pale aliyokupa wakati ukiwa mtoto unazaliwa.
Na nyumbani sasa hapa alikuwa ananiita Irene, mama alikuwa ananiita Irene, muda mwingine Irene, Irene, kumbe hilo jina la majini.
Sawa. Mm. Sawa.
Nikafika kule sasa, kwanza kuniombea.
Mm.
Nikadondoka sasa mimi kule sikuenda tena kule.
Mm.
Kuniombea akapanda sasa yenyewe sasa. Mimi sipo kule sasa.
Mm.
Akaanza kuzungumza, tulimpa hivi na hivi, tulimpa nguo hizi na hizi, lazima azitoe, si ndio tumwachilie.
Mm.
Yakazungumza hapo mambo mengi mengi, yakatulia. Mchungaji akawa ananiuliza, sikumbuki hata kimoja.
Mm.
Yaani akiniuliza umepewa nini? Hamna. Ni kusema tu hamna. Yaani kama kwenye akili kama mtoto aliyezaliwa hana chochote kichwani.
Sawa. Hamna kumbukumbu.
Hamna chochote kabisa.
Ndio.
Akaniambia nenda tu kalale. Nenda kulala.
Mm.
Tukaamka tukaenda kanisani, wakawa nasali.
Mm.
Hivyo hivyo, yani hivyo hivyo. Akasema fanyaje? Yakawa kama yafanyaje? Yametulia.
Mm.
Tukafika sasa kanisani tukasali. Akaniuliza, nikawa kama kumbukumbu zimerudi sasa. Nikamwambia hivyo kwa baba mkubwa.
Mm.
Nilienda kwa baba mkubwa Msoma. Kuna mtu aligonga gate kwenda kufungua.
Mm.
Nikamkuta ni huyo anayejiita malaika.
Ah.
Akanipa kanguo kama zawadi.
Sawa.
Kalikuwa kwenye box jekundu. Kanguo ni kadogo kadogo tu, na mimi nilikuwa sasa hapo la saba.
Mm. Ulikuwa la saba. Mhm.
Kanipa. Akaniambia kale ka box nikakachome, kanguo niwe nakavaa, nisiwaoneshe.
Mm. Ndio.
Nikakavaa, nikawa siwaoneshi mimi sasa.
Mm.
Nikuvaa basi hadi nyumbani nikaja nako, mama akaniuliza na kanguo, nikamwambia hivi nimepewa na kina dada. Kwa navaa tu.
Mm.
Navaa hivyo hivyo. Basi ndo akasema unajua ulipokaweka? Najua. Wapi? Kule kijijini, kaweka kwenye begi. Akasema sasa hivi si unaendelea vizuri? Nikasema naendelea vizuri, sema tu kichwa kinafanyaje? Kinauma.
Sawa.
Akasema haya, akasema sasa sifanyaje? Sisi turudi nyumbani tuje tukaangalie kanguo.
Sawa.
Jumapili nyingine tutaenda kukapeleka kwa mchungaji.
Mhm.
Tukafika, tukatangulia mimi na wadogo zangu. Kafika mlangoni hapo kichwa kikauma kwa sana upande mmoja.
Mlango wa nini?
Huu hapo sasa hapo nyumbani huo uliofungua huo.
Sawa.
Kafika ukauma, yani upande kilikuwa kinauma upande mmoja.
Mm.
Kikauma. Na nini tena hichi, mbona kama ile hali tena inataka kutokea?
Mm.
Sema basi.
Sawa.
Nikaingia ndani, kwa kuna bodaboda aliambiwa kama nikaona nimpe taarifa. Kaingia ndani, afika chumbani kama nimepigwa butwa hivi.
Mm.
Nikaganda kama kwa, yani nikaganda kwa muda. Mpaka nikasikia tena sauti inaniita huku nje.
Mm.
Wewe umekaona? Ndio nikashtuka nikaanza kuangalia.
Sawa.
Kuangalia hamna, sikaoni tena, hakapo.
Mm.
Nikamwambia akapo mama akaja tukavurugua ndani, hamna, hatujakaona.
Mhm.
Kakapotea. Kapigia mchungaji akasema, katakuwa kameenda wapi? Labda humo humo.
Ndio.
Tukaenda saa Jumapili kusali. Kusali. Akaamka akasema sisi tumekachukua. Hamwezi ukapata.
Mm.
Tumekaficha sehemu. Na tuwezi kumwachia mpaka mkaone.
Mm.
Sema, mchungaji akasema jitahidi tu kukumbuka utakaona hivyo hivyo. Tukarudi nyumbani.
Sawa.
Tukawacha saa kina mama wakawa wanakaa kule mjini.
Mm.
Tukarudi sisi huku. Tukawa sasa tumekaa tu huku tunavuna maharage.
Sawa.
Mchungaji akawa ananipigia tunaomba naye ndo tunalala.
Mm.
Basi. Mama akasema hujakaona eh. Siku mama wakina mama wanarudi. Wakarudi.
Mm.
Wakakuta kuna maharage mengine tuliyavuna ila kuna mengine tuliyaacha yakaoza.
Sawa.
Mama akaja akafika akakasirika akaanza kutukana mama. Yaani nyie hamna faida kabisa hapa kwangu. Mmeacha maharage yameoza. Si mngeyavuna? Mlikuwa hamna akili ya kuvuna maharage.
Mm.
Nikamwambia mama yalioza tu, si mvua zilikuwa zinanyesha.
Mm.
Ah, mama akafoka hiyo siku, akafoka, akafoka, akafoka.
Sawa. Sawa.
Yaani mimi sijui kama kitu gani kanisukuma. Nikasema mbona tukanwa hivi nini? Yaani kama hasira sasa hivi.
Sawa.
Kafika ndani nikaoga na nikalala.
Mhm.
Nikawa kama niko tu sawa. Asubuhi naamka, mama ananiambia niende jaribani nimpelekee, kuna mama anapanda mpunga.
Mm. Mhm.
Nikawa natoka nikaenda kuangalia kulikuwa kuna mpunga hapo nje tu tumeupulizia.
Mm.
Niko vizuri tu, kufika ndani nikashangaa sipo nyumbani, nipo mjini na kabegi nimebeba mgongoni.
Mm. Sawa.
Kabegi tena naenda wapi? Sasa
Akili zimerudi hapo. Mm.
sana hii begi mbona mimi nilikuwa naenda shambani? Na kabegi kana nguo, kana Biblia.
Mhm. Mm.
Mimi naenda wapi?
Ndio.
Na huku nimefikaje? Sijapanda pikipiki na nikawa si umeona pale mjini mpaka huku. Yaani kama nilikuwa nimelala nimefumba hivi macho kufumbua niko mjini.
Mm.
Kashangaa mbona mimi sikuwepo huku?
Ndio.
Na sijapanda pikipiki yoyote.
Sawa.
Kasema niko sasa njia panda ya kwenda Shinyanga, Mwanza, wapi?
Mm.
Kwanza nishangae. Sasa hapo akili ya kurudi nyumbani sina tena.
Sawa.
Baba kwa anatuma, rudi nyumbani wanangu. Rudi.
Mm.
Naambia narudi tu.
Mhm.
Nitaka kurudi nyumbani akili haipo.
Upakumbuki au inakuwaje?
Yaani nyumbani unapakumbuka, ukitaka kurudi, mawazo tu nataka kwenda, uende hata Mwanza, hata wapi.
Unasahau? Mm. Sawa.
Akapita baba mmoja saa usiku umeingia.
Mm.
Kaniuliza, binti yangu mbona umekaa hapa afu sasa hivi usiku wewe ni mtoto wa kike?
Mm.
Nikamwambia naenda Mwanza. Nikamjibu hivyo. Naenda Mwanza sasa hivi?
Mhm.
Umechelewa mabasi au yamekuacha? Hamna, naenda Mwanza. Una nauli? Hamna. Ah, sasa twende wapi? Twende kwangu ukakae.
Mm. Sawa.
Ukikaa kwangu kesho nitakusaidia hata nauli uende huko unakoenda. Naenda kwa nani? Kwa mjomba.
Sawa.
Naongea kabisa serious.
Mhm.
Kafika kwa yule mbaba,
Mm.
kama kwa kuna chumba kama kimeandaliwa, kama kuna mgeni, kama walijitayarisha kuna mgeni.
Mm. Sawa.
Kafika akanitengea hapo. Nikamwambia nimeshiba, hata sikuwa na hamu ya kula.
Mm.
Nikaenda kulala.
Sawa.
Kalala, asubuhi nikaamka, yule mbaba nikamwambia oga sasa, nikaoga, nikavaa nguo, kanipa na hela 20.
Mm.
Nikapeleka mpaka stendi, nikapanda mabasi ya kwenda Mwanza.
Mm.
Nikafika Mwanza. Nikakaa tu kwenye geti moja hivi.
Mm.
Nilivyokaa kwenye geti moja jeusi, nyumba kubwa.
Sawa. Mm.
Nikasema hapa kwa nani? Subiri nimsubiri mwenye nyumba, nimuombe hata kazi tu za ndani.
Sawa.
Nikamsubiri. Hapo sasa hata akili ya nyumbani haipo.
Okay.
Nikakaa sasa hapo nilikuwa namsubiri, ghafla akaja mdada mmoja mzuri.
Mm.
Kaniuliza, je, mbona upo hapo? Nikamwambia natafuta kazi za ndani.
Mm.
Mwenyewe nilikuwa natafuta msichana, karibu. Hakunihoji eti umetoka wapi?
Ndo anakaa hapo hapo? Sawa.
Ndo mwenye nyumba.
Okay.
Hakunihoji unaenda wapi?
Mm.
Kaanza kushangaa. Mbona huyu naye hajanihoji? Anapokea pokea kama mimi mwizi.
Mhm.
Yuko kimya tu.
Ndio.
Akafika akanitambulisha kwa kuna kama tutoto hivi.
Sawa.
Kumbe sio tutoto, ni tumdoli tu.
Mm.
Kama tutoto hivi tuwili.
Sawa.
Akaniambia naishi na watoto wangu, niko mimi tu na watoto wangu hao wawili, nyumba kubwa kabisa.
Mm. Mm.
Njoo nikuonyeshe chumba chako, utakuwa unaamka unasafisha, unafanya na wajali watoto, sawa.
Ndio.
Nikapewa sheria, hakuna kuingia kwenye chumba cha watoto.
Mhm.
Yaani mimi ni pale tu sebuleni na chumbani kwangu nafanya usafi, jikoni wapi.
Bas.
Asa hiyo siku nikalala.
Mhm. Mm.
Saa 1 nikaamka.
Sawa.
Kuamka nikamkuta amefanya kila kitu. Amedeki, amemwagia maua, amefanyaje? Nikajiuliza, sasa mbona amefanya kila kitu, mimi nafanya nini?
Ndio.
Akaniambiaje? Amna, mimi nishazoea. Kesho sitofanya, sasa mimi naenda kazini.
Mm.
Watoto wakiamka watakuja wenyewe sebuleni. Kumbe ni tumidoli tu twa remote.
Mtoto ni midoli yani.
Mimi naona kama watoto kabisa binadamu, kumbe wenyewe tumidoli.
Mhm.
Na hata pale kwa yule mbaba nilipofikia kukua kwa binadamu, ni wenyewe tu alinipitisha kwenye nyumba, nikalala.
Ila walikuwa ni wenyewe kumbe. Sawa.
Na kule kule nikoenda, kumbe mimi nilikuwa naishi na Sharifu, mimi namuona kama mdada mwingine.
We sasa wewe usiruke chochote. Tueleze siku hiyo sasa umeishia hapo ambako umesema umemkuta amefanya vitu vyote, amekwambia utafanya usafi siku inayofuata. Tuendelee hapo.
Nikakaa, watoto wakaja wakaamka, hatuongeagi yule mtoto, ni kimya tu.
Mm. Mm.
Ukituongelesha tunacheka tu, yaani kama sio kucheka kabisa, kutoa sauti, tunatabasamu tu.
Mm.
Sasa nikawa nasema sasa jamani, nitakuwa naongea na nani?
Ndio.
Nikitufuatia chakula tunatikisa tu kichwa, tunashika tumbo, tumeshiba.
Mm.
Nikasema mmekula wapi? Mchana hamna. Kuja mama anasema hamna, hawa wanakula tu mara moja. Niko hapa na jioni mpaka nije mimi ndo tule.
Mm.
Akitaka kula nawapeleka chumbani kwao wanakula, kumbe ni tumidoli.
Mm.
Sasa nikawa nakaa pale, siku ya kwanza nikakaa, ya pili hamna chochote, ya tatu
Mm.
ikifika saa 1 sasa wakianza kuuliza wale Waislamu zile nyimbo zao, napotea, najikuta kule